Mheshimiwa Spika, nikushukuru kipekee wewe mwenyewe binafsi kwa kunipa nafasi hii, lakini nitumie nafasi hii kuwashukuru waheshimiwa wabunge wanamichezo kwa heshima kubwa walionipa ya kunichagua kuwa mwenyekiti wa Bunge Sports Club, tena katika uchaguzi ambao kwa bahati mbaya sana sikuwepo. Hivyo nilichaguliwa nikiwa sipo. Nataka niwaambie kwamba nitarudishia hisani hiyo kwa kuwatumikia kwa nguvu zangu zote. Mheshimiwa Spika, mchango wangu mimi naupeleka kwenye masuala ya barabara. Nimekuwa nikiangalia kila mheshimiwa mbunge anayesimama, karibu asilimia zaidi ya 80 ya sisi tuliomo humu ndani tumekuwa tukizungumzia swala la TARURA. TARURA ni chombo kipya, chombo ambacho tumekipa majukumu makubwa sana zaidi ya mzigo wanaoweza kuubeba. Wenyewe hawana chanzo cha fedha zaidi ya allocation ambayo serikali inawapa kupitia Road Fund. Wana mtandao wa zaidi ya kilomita 100,000, na katika hizo kilomita zaidi ya 78,000 zote ni mbaya. Unategemea nini katika utaratibu tunaotaka kwenda nao wa kuinua tija na kuinua mapato kwa wananchi wetu, kuinua uchumi katika nchi ambayo barabara nyingi kwa mujibu wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri kwamba ni barabara mbaya? Unapata wapi tija na uchumi ukakua kwa kasi tunaotaka? Si rahisi. Na ubaya zaidi utakuta kwamba TARURA yenyewe kwa kuwa ipo ipo, natumia neno ipo ipo kwa sababu haijakuwa integrated na mifumo ya kisheria iliyopo katika nchi hii. Na hapa mfano mmoja. Ukiangalia sheria ya Urban Planning Act ile ya mwaka 2007, hasa section 7 ambayo inatoa mamlaka ya upangaji wa miji kwa mamlaka za city, manispaa ama za mjini, lakini TARURA inakuja inafanya maamuzi yake ya kujenga barabara vile unavyotaka wao. Hakuna consultations. Hakuna consultations kati ya TARURA na urban authorities ama planning authorities. Na hiyo inatupa matatizo makubwa kwa sababu user ni wananchi wa maeneo husika. Kwa mfano pale Kinondoni, utakuta kwamba Kinondoni tuko mjini, lakini ukienda kwenye kata zote hali ni mbaya sana katika barabara. Ukienda Kigogo hali mbaya, ukienda Mwananyamala angalau kidogo, ukienda Makumbusho, ukienda wapi. Sasa unamleta meneja wa TARURA, kwa mfano anatoka Kigoma kwa wakwe zangu kule, unamleta Kinondoni, hajui mahitaji ya Kinondoni na hafanyi consultations na urban authorities, unatarajia nini? Na hii ndio unaikuta katika maeneo mengine kwamba kwa kuwa hakuna consultations na wao ndio wanaojenga barabara, tunapata matatizo, na matatizo haya yanapeleka, kwa mfano kule Kinondoni sisi si wakulima, hatuna bahari, hatuvui pale katika jimbo la Kinondoni. Kazi yetu sisi ni biashara na uchuuzi na shughuli nyingine ndogo ndogo. Tunahitaji kutembea sana, tunahitaji barabara ambazo ziko nzuri, ambazo zinapitika. Sasa ukiangalia pale kwetu utakuta tunahitaji moja kubwa la barabara ambayo ni kilomita 3 tu, iko kuanzia pale mtaa wa Mlandizi kule na inakuja inapita sehemu za Makumbusho, inakwenda kuhudumia kata karibu 4. Sasa ningemwomba Mheshimiwa Waziri kwamba apate muda yeye ama wasaidizi wake twende nao Kinondoni wakaangalie, pamoja na kwamba Kinondoni ndio Dar es Salaam, lakini hali ni mbaya sana za barabara, na hasa mvua zinaponyesha tunakuwa na adha kubwa sana. Na ukiangalia wananchi wa Kinondoni ni moja kati ya watu ambao wanachangia sana katika kodi za serikali, ikiwemo mapato ya pale Kinondoni kwenyewe ambapo tunakusanya zaidi ya bilioni 40 kwa mwaka. Kutokana na hili, ningeiomba serikali sasa iweze, oh my God, haya, asante.
Asante sana.
Naunga mkono hoja, naunga mkono hoja mheshimiwa. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Tarimba. Mheshimiwa Zungu, Mheshimiwa Tarimba anasema Kinondoni ndio Dar es Salaam. Sasa sijui kama kweli hilo linakubalika kwamba sio Ilala.